Tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Washukiwa wanane wanaojifanya kuwa waganga wa ushirikina ambao wamekuwa wakiwatapeli raia mali zao hatimaye wametiwa mbaroni baada ya polisi kupokea taarifa kutoka kwa umma. Washukiwa hao wakiwemo wanawake watatu na wanaume watano wamezuiliwa katika kituo cha polisi cha Central hapa Nairobi, huku gari walilokuwa wakilitumia aina ya V8 likinaswa, uchunguzi ukiendelea. Baadhi ya vifaa vya uganga walivyonaswa navo ni sanamu ya nyoka, jeneza, sanamu za watu miongoni mwa vifaa vingine. Akithibitisha tukio hili, OCPD wa kituo cha Central Stephen Okala amesema kuwa wanane hao wamezuiliwa huku uchunguzi zaidi ukiendelea na watafikishwa kotini hivi karibuni. Aidha, tangu kutiwa kwao mbaroni, walalamishi wengine wamejitokeza na kuandikisha ripoti katika kituo hicho wakidai kulaghaiwa mamilioni ya pesa.
Kuondoa zile kisirani itabidi nifanye ni watafute ngamia ili wafanye kafara kuweza kuondoa zile visirani. So wakaniambia ngamia moja ni 120,000 na watahitaji kutoa kafara ya ngamia 4. So kwa hivyo ile gharama ya hizo mangamia itakuwa ni 480,000. Ndio nikaanza kupiga simu kwa nyumbani kwa ndugu zangu na marafiki na watu ambao tunafanya nao kazi ili waweze kunikopesha ile pesa. So nikakopeshwa ile balance na ndugu zangu, na pia nikakopa kutoka kwa bank na nikawatumia hizo pesa zote, hiyo 480,000 nikakamilisha. Pia kuna pesa nilikuwa nimesave mahali kwa fixed account, nikaambia watu wa bank wanipatie access niweze kutoa hizo pesa.
Makubwa hayo. Mbunge wa Githunguri Gathoni Wamuchomba hii leo ameandikisha